Timu ya Nairobi City Thunder ya Kenya hatimaye imefuzu kwa ligi kuu ya mpira wa kikapu barani Afrika baada ya kuipiku City Oilers ya Uganda katika mechi ya nusu fainali iliyochezwa jana katika ukumbi wa Kasarani. Thunder ambayo imeandikisha historia kwa kuwa timu ya kwanza kutoka Kenya kufuzu kwa mashindano hayo itachuana na Kriol Stars hii leo katika fainali. Derrick Odhiambo ana taarifa zaidi.
Licha ya ushindani mkali wa timu hiyo ya Uganda, Thunder ililemea na kuicharaza Oilers katika robo zote nne za mechi hiyo. Wachezaji Ater Majok na Uche Regbu walisaidia Thunder kutoka na ushindi huo kwa kufunga idadi ya alama 17 na 16, huku Parish Petty akifunga idadi ya alama 23 licha ya kukosa kutoa ushindi.
My name is Ariel Okal Koranga, aka The Doctor, aka Mganga, for Nairobi City Thunder. The game was really intense, but we were prepared mentally. We came out expecting them to put up a dogfight, and at the end of the day, our defense did the work for us.
Man, it was a good game. Hats off to that team. They played very well. They made shots when they needed to. Every time we made a run to get back in it, they made big shots, and big credit to them. They came and they did what they were supposed to do.
Kocha wa Thunder Bradley Eaves alipongeza timu yake kwa ushindi huo, akisifia utendakazi wa safu ya ulinzi iliyokuwa na kibarua ya kuzuia mashambulizi ya Oilers ambayo yalionekana kuwa nzuri.
It's an amazing day, I think, for us. It's a historic day, I think, even, first time a club team from Kenya has made it into the BAL. Feels like a huge day, I think, for Kenyan basketball, which I think is something that we feel really proud to be a part of.
Baada ya kuandikisha historia, Thunder sasa itachuana na timu ya Kriol Stars katika mechi ya fainali usiku wa leo. Baada ya kuandikisha msururu wa matokeo bora, timu ya Thunder sasa imeweza kufuzu kwenye mashindano ya Kiafrika ya mpira wa kikapu. Derrick Odhiambo, Runinga ya Citizen, Nairobi.